William Ruto, William, I told you and I repeated, haungeguza Sifuna kutoka ODM. Sasa you see, Wetangula na Mudavadi dislocated completely siku ya leo. Western Kenya, umeona ule umati wa watu umejitokeza. Look at it. And I told you, I warned you. Nikakwambia hii game ya Sifuna ilikuwa ni kama baba. Na nikakwambia vizuri, William, Musalia Mudavadi na Wetangula hawatakusaidia in Western Kenya. Sifuna na George Natembeya sasa wameweka kufunguo kwa mfuko. Na hii ni ile kitu Gachagua alikuambia mapema, akasema mlima imefungwa, funguo iko kwa mfuko. Leo Western Kenya imefungwa. Sasa sijui kama utafuta Musalia Mudavadi, sijui kama utafuta Wetangula. Imagine sasa Western Kenya venye nilikuwa nimekuambia mbeleni. Ukafikiria utadharau Sifuna eti ni kijana mdogo hapa. Eti wewe ni fundi wa siasa. Fundi wa siasa wapi? Mainjinia wako hapa nje. Sasa unaona ile mchezo ya town ulikuwa unacheza hapa eti unaelewa siasa. Kuna vijana baba Raila Odinga alifundisha kazi. Na huyu kijana Sifuna alielewa venye Raila anafanya maneno yake. Amezunguka. Amekuja kumalizia kule kwao endorsement. Wamefunga Western Kenya. Yeye na George Natembeya, governor Trans Nzoia County. Umeona venye kumekuwa Kitale? Umeona ule umati wa watu umefika kule? Acha nikwambie for free. Sifuna na Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i. Hiyo ni kitu nakwambia openly. And the other united opposition leaders, this thing wameipata right. Wameipata well. I can tell you for free, watch this is gonna happen. Western Kenya imefungwa. Na wale watu mnasema tu term eti sijui Ruto atapata hii, sijui itafanyika hivi, kutaenda hivi. Hakuna kura. Mimi naongea kama mtu wa research siasa Kenya hii. William Ruto. William, I told you, this man Sifuna. Unaona sasa mchezo yako ya town hapa. Amekudunga mwiba mpaka umekaa chini. Western Kenya, Musalia Mudavadi na Wetangula finished, dislocated, misplaced completely. And I told you this, I saw it coming. Sifuna si mtu mwenye ungedharau venye niliona hapo watu wanakudanganya mkiwa kwa serikali hapo. Sasa lako limekwisha Western Kenya. Mimi nilikuwa nafikiria utajisaidia Western. Mount Kenya ilienda kitambo. Na Gachagua alikuwa ameshinda akikwambia. Akafanya mic testing pale Ol Kalou. So leo hii angalia Kitale. George Natembeya na Mheshimiwa Sifuna wamelock. Sasa funguo imewekwa kwa huyu kijana Sifuna. Ikipotea kidogo Natembeya anakuwa nayo. Natembeya akiwa nayo kwa mfuko, Sifuna ikipotea kuna spare. Ruto, nani huyu anakudanganya? Who are these advisors? Yaani mpaka saa hii na unaangalia na uko State House na unaona venye game imechezwa Western Kenya. Alafu kuna mtu hapa anakuambia Ruto atashinda uchaguzi na kura milioni 2, milioni 3. Yaani hata kama watu ni wajinga, hii umelamba mchanga. Yaani nakuuliza hapa, eti nani Wetangula na ma DVD eti wanakuelezea mahali eti tuko na Western Kenya na unaamini. Mzee Atwoli anakuambia eti Sifuna hana pesa ya kufanya kampeni ya kuuliza kiti cha urais. Na unakaa hapo unaamini maneno yake. Na wewe unakuja hapa ku create just confidence in the public that wewe ni fundi wa siasa. Fundi wa siasa hao ni watoto umeona wamesanyana wote pale Kitale, Trans Nzoia. Si hao ni wananchi. Na umesikia chants everywhere. People say one term. Hiyo umepangwa, umepangwa. Na nikakwambia hawa vijana ni wanafunzi wa Raila Odinga.
Ni kitu moja tu wamempita Raila, kitu moja tu wamempita Raila kidogo. Hawa wakiamua, wameamua. Unajua Raila alikuwa na ile element of let me wait kidogo, acha nione nchi huruma kidogo. Hawa ni moto wa kuotea mbali, na ukileta Matiang'i, a no nonsense man, akisema Ruto ndani ataweka ndani, akisema wale wote wameiba, wafisadi, wakora ndani, anaweka ndani kusaidia taifa. Hii timu ni hatari sana. Kwanza Matiang'i Sifuna combination hatari sana. Sasa ukileta Gachagua ulete na hiyo timu nyingine, we Karua Cup, ile lineup inakuja Ruto, acha nikwambie, lazima Sifuna angerudi kwanza nyumbani. Na nyinyi wa Kenya mnisikize na you share this clip. Lazima Sifuna angeenda nyumbani aconsolidate hizo kura wakiwa na mheshimiwa George Natembeya, governor Trans Nzoia County, mwenye namheshimu sana. Sasa kifunguo ya Western iko kwa mfuko ya Sifuna, ikipotea spare iko kwa George Natembeya. Na kama funguo iko kwa mfuko ya George Natembeya, ikipotea utaipata kwa mfuko ya Sifuna. Hivyo ndio kuko hapo chini. Kuna vijana wanashikilia Majimbo Kalasinga, Mheshimiwa Wamboka, Boni Khalwale, hata huyu Ababu Namwamba anaondoka hapo, atakuja hapo. Kina Caleb Amisi wako kwa hiyo caravan. I'm telling you, Waluhya wako hapo ni wengi sana. Nani huyo anakudanganya eti Western Kenya eti bado sijui nini na nini? Hii imeenda. Na someone is lying just to you broad daylight. Anakuambia eti 2 million votes za wapi? Zinatoka wapi? Utashinda kura na milioni 2 Kenya hii gani? Actually angefaa kuambie the highest votes ungepata Kenya ama unaweza pata Kenya hii ni hizo milioni 2. Na bado utajibu zimetoka wapi? Sasa niambie, Sifuna amelock pande hiyo, Matiang'i amelock karibu Kenya mzima. Young people and those people have trust in his leadership. Gusii mzima yote, Gachagua Mount Kenya, Uhuru ako pale vile vile, Kalonzo Musyoka. Sasa lenye limebaki tu viongozi hao wote wakae chini na wasikizane venye wananchi wanasema, wapangane. Kama ni Matiang'i atapeperusha bendera, afuatwe na Sifuna, then Kalonzo Musyoka, Riggy G apange hii maneno venye hiyo timu ya United